Guys, karibuni tena katika channel yangu. Mimi naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni, usisahau ku like, subscribe, comment and all the good stuff. Na kama wewe ni subscriber, asante sana sana kwa support yako. Na kwenye video ya leo nitaonyesha hair mask ya kutoa mba, ya kutoa mapunye, ya kujaza na kukuza nywele. Without further ado, tuingie kwenye video. Hayo yote ambayo nimeonyesha hapa ni mahitaji yetu ya leo, na kwenye clip nyingine nitaonyesha each and everything. Cha kwanza ni shower cap, unaweza ukatumia mfuko. Unahitaji mafuta, unaweza ukatumia mafuta yoyote. Mimi katika hii video nimetumia mafuta ya castor na mafuta ya ubuyu. Utahitaji yai moja, utahitaji maji kiasi na majani ya mwarobaini. Katika blender utatia majani yako ambayo yashaoshwa na yashachambuliwa. Utaweka maji kiasi depending on size ya hii mask ambayo unaitaka. Mimi nimeweka maji mengi kwa sababu tulikuwa tunatumia mask watu wawili. Baada ya maji nitaweka yai kama mnavyoona. Yai linafanya nywele zikatike, inajaza protein kwenye nywele. Utablend vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyike. Ukishachanganyika utaweka sasa mafuta ambayo unajisikia kuweka, oil of your choice. Mimi kama nilivyosema nimetumia mafuta ya castor oil na nimetumia mafuta ya ubuyu. Wewe unaweza kutumia mafuta yoyote. Mafuta yatasaidia kuhydrate nywele. Mafuta pia yanasaidia nywele ziwe soft, ziwe laini, nywele zinakuwa nzuri na pia zinakuwa zina shine fulani hivi amazing. Hakikisha umeblend mchanganyiko wako vizuri, yani ile mwarobaini yote umeblend vizuri. Otherwise ukiwa umeosha vile vidude vidogo vidogo viparticle vya mwarobaini vitabaki kwenye nywele yako. So hakikisha umeblend vizuri, hakikisha mchanganyiko wako umechanganyika vizuri. Sasa nitaonyesha jinsi gani ya kupaka kwenye nywele. Kama mnavyoona nywele zake tayari kashaziosha na shampoo, kaziosha vizuri. Kupaka hii ni rahisi, utaangalia urahisi wako. Unaweza ukapasua nywele zako mara mbili, mara tatu, mara nne, we mwenyewe utakavyoona. Mimi hapa nimefanya mara mbili kwa sababu nywele zake zilikuwa zimeshrink sana. Kwa hiyo mtaniona tu napaka kwenye nywele zake vizuri. Kama mnavyoona wakati napaka hii mask, nafanya kama na massage kichwa chake ama ngozi yake ya kichwa, kama ana infection yoyote ya ngozi, kama na mapunye, kama ana mba, zote hii inasaidia kutibu. Kwa hiyo hapo mnaniona na massage vizuri kwenye scalp ili hii dawa ama hii mask ingie kwenye scalp vizuri. Hakikisha unaipaka vizuri kwenye nywele, iwe saturated kwenye nywele. Kupaka mchanganyiko wetu utakaa hivi. Nitachukua ile shower cap, nitamweka, na huu mchanganyiko unaweza kukaa nao dakika 30, 1 hour, 2 hours, inategemea na wewe na time yako. Unaweza kukaa nao usiku mzima, utaosha tu na maji, lakini hakikisha usipake shampoo. Shampoo utapaka kabla hujapaka mask. Ukimaliza kuosha utapaka tu conditioner yako. That's it. Kama kawa, asante sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video usisahau ku like, comment na kama hujasubscribe, naomba subscribe, na mimi na nyinyi tutaonana kwenye video yangu nyingine Mungu akipenda. Bye guys, nawapenda.